Taarifa ambayo tunayo kwa sasa ni taarifa ya tanzia ambapo makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametangaza kifo cha waziri wa zamani Edward Lowassa aliyefariki Februari 10 mwaka 2024 saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Dar es Salaam. Akizungumza kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia televisheni ya shirika la utangazaji la taifa TBC, makamu wa rais Dr. Philip Mpango amesema Lowassa amefariki baada ya kuugua magonjwa ya kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Amesema hayati Edward Lowassa ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu tangu Januari 14 mwaka 2022 JKCI na baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi nchini Afrika ya Kusini na kurejea tena JKCI. Kutokana na kifo hicho, Rais Samia ametoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki. Aidha, rais ametangaza siku 5 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia leo Februari 10 mwaka 2024. Taarifa zaidi kuhusu msiba huu zitaendelea kutolewa na serikali. Dr. Mpango aliyekuwa ziarani wilaya ya Longido mkoa wa Arusha alikatisha kazi hiyo na kuondoka na msafara wake kuelekea wilaya ya Monduli ambako alitangaza taarifa ya kifo hicho kupitia TBC. Edward Lowassa alizaliwa Agasti 26 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarash Monduli na ndiye mtoto mkubwa wa kiume wa mzee Ngoyai Lowassa. Alianza kusoma katika shule ya msingi Monduli kati ya mwaka 1961 hadi mwaka 1967. Kisha akaendelea kwenye shule ya sekondari ya Arusha kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kati ya mwaka 1968 hadi mwaka 1971 kabla ya kumalizia kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari Milambo mkoani Tabora mwaka 1972 hadi mwaka 1973. Alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1974 hadi mwaka 1977 na kuhitimu shahada ya sanaa katika elimu na baadaye chuo kikuu cha Bath Uingereza kwa shahada ya uzamili ya sayansi katika maendeleo mwaka 1983 hadi mwaka 1984. Baada ya kumaliza chuo kikuu, Lowassa alifanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi akiwa ofisa wa ngazi ya juu kuanzia wilaya, mkoa na baadaye makao makuu kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1989. Aliajiriwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano ya kimataifa Arusha AICC mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Lowassa amemuoa Regina na wana watoto watano, wasichana wawili na wavulana watatu. Watoto hao ni Fredrick, Pamela, Ada, Robert na Richard. Lowassa alichaguliwa kuwa mbunge wa Monduli mwaka 1990 na mwaka 1993 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, haki na mambo ya bunge, kabla ya kuhamishiwa wizara ya ardhi na makazi akiwa waziri mwaka 1993 hadi mwaka 1995. Kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995, Lowassa alishinda ubunge kwa asilimia 87.3. Alikaa bila uteuzi wowote kwa miaka miwili. Mwaka 1997 hadi mwaka 2000, Rais Benjamin Mkapa alimteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, mazingira na kuondoa umasikini. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 aligombea tena ubunge wa Monduli na kushinda kwa mara ya tatu. Rais Mkapa akamteua kuwa waziri wa maji na mifugo hadi mwaka 2005. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 aligombea ubunge na kushinda kwa asilimia 95.6. Rais Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri mkuu wa Tanzania na bunge likamthibitisha kwa kura 312. Uwaziri mkuu wa Lowassa ulikoma Februari 2008 alipojiuzulu kutokana na kashfa ya Richmond. Kamati maalum ya bunge ya watu watano iliyoongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe ilisisitiza kuwa Wizara ya Nishati na Madini na Ofisi ya Waziri Mkuu ndizo zinazopaswa kubeba lawama ya uingiaji wa mkataba mbovu na Richmond, kampuni ambayo uchunguzi ulionyesha kuwa ni ya mfukoni mwa watu, huku serikali ikilazimika kulipa mabilioni ya fedha katika mkataba ambao una upungufu mkubwa. Wakati Lowassa analitaarifu bunge kuwa amemwandikia rais barua ya kujiuzulu, alisisitiza kuwa anafanya hivyo ili kulinda taswira ya chama chake na serikali na kuwa shida ya wabaya wake ni uwaziri mkuu na sio kingine. Baada ya kujiuzulu, Lowassa aligombea ubunge kwa mara nyingine Monduli mwaka 2010 na kupata asilimia 90.93 ya kura zote. Lowassa ni miongoni mwa wana Chama cha Mapinduzi 17 waliochukua fomu kuwania urais mwaka 1995, lakini aliyepitishwa ni hayati Benjamin Mkapa.
Jina langu ni John Walter. Endelea kuifuatilia Walter Habari kwa taarifa zaidi.